Siku mbili zilizopita ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Hamisa Mobetto, na of course tumeshuhudia vitu vingi sana kutoka kwenye birthday ya Hamisa Mobetto. Watu wengi sana tumefurahishwa namna ambavyo Hamisa amesherehekea birthday yake, kwa sababu Rick Ross alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuonesha kama anamsupport mpenzi wake na anaonesha mapenzi yote kwa Hamisa Mobetto. Hamisa pamoja na Rick Ross sasa hivi ni wapenzi, ni jambo ambalo liko wazi kabisa, kwa sababu Rick moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Hamisa siku ya juzi aliweza kumuita baby, na hii inamaanisha kabisa kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Of course Hamisa inaonekana kabisa kwamba alienjoy siku yake ya juzi na alipenda sana siku yake kwa sababu aliweza kupata pongezi kutoka kwa watu mbalimbali, lakini kuna jambo jipya kabisa ambalo limeweza kuibuka, na hilo jambo amelifanya mtu mmoja mkubwa kabisa ambaye watu wengi wanaanza kumfuatilia kwa kasi sana sasa hivi na wanaanza kumpenda. Huyo si mwingine ni msanii kutoka Marekani Rick Ross. Bado anazidi kuonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa familia nzima ya Hamisa Mobetto. Kama unajua vizuri, leo hii ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Siku ya jana ndio siku ambayo mama mzazi wa Hamisa Mobetto alikuwa anasherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 miaka kadhaa iliyopita, na of course kama ambao of course kuna baadhi ya watu ambao hawaijui akaunti ya Instagram ya mama mzazi wa Hamisa, anaitwa Mama Mobetto, ndio jina ambalo anatumia Instagram. Basi kupitia Instagram Hamisa aliweza kumposti mama yake na akaandika maneno mengi sana, akasema kwamba mama ndio furaha ya Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa furaha yake kubwa kabisa ni mama yake mzazi. Aliandika maneno mengi sana mazuri, maneno ya kuvutia kabisa katika kumuishi mama yake heri ya siku ya kuzaliwa. Na watu wengi tukawa tunasubiri kuona Rick Ross atasemaje kuhusiana na birthday ya mkwe wake, ataongea nini au atafanya nini. Basi moja kwa moja baada ya muda mchache tu Rick Ross akaenda kwenye akaunti ya Instagram ya Hamisa Mobetto, pale chini akaandika maneno mazuri kabisa, maneno ambayo yanafurahisha, na haya maneno yanazidi kuaminisha kwamba Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto sasa hivi wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Pale chini Rick Ross aliandika mama. Hilo ndio jambo moja tu ambalo Rick Ross aliweza kuandika, na imagine Rick Ross sasa hivi ameanza kuandika Kiswahili kabisa kwamba ameandika mama, na yule anamuita mama kwa namna moja au nyingine inaashiria kwamba sasa hivi Rick Ross na Hamisa Mobetto kweli ni wapenzi, na hadi mama mzazi wa Hamisa anatambua hilo kwa sababu Rick Ross anamuita mama wa Hamisa Mobetto mama. Hii ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana. Mwanzoni tulihisi kwamba huenda ni shughuli za kibiashara na nini, lakini sasa hivi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunazidi kuamini kwamba sasa hivi Rick Ross pamoja na Hamisa wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na haya mahusiano yao huenda yakafika mbali sana, kwa sababu sasa hivi tunasubiri tuone kwamba Rick Ross anakuja Tanzania kwa ajili ya kusalimia familia ya Hamisa Mobetto, lakini pia inasemekana kwamba kuna miradi mbalimbali ambayo Rick Ross amepanga kuifanya nchini Tanzania, na akija Tanzania basi mwenyeji wake atakuwa ni Hamisa Mobetto pamoja na familia nzima ya Hamisa Mobetto. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Rick Ross hajatulia na wanawake wengi na nini. Sasa huenda sasa hivi ameamua kutulia kwa Hamisa Mobetto kwa sababu namna ambavyo ameonesha yupo karibu na Hamisa zaidi ya mwaka mmoja sasa, kwa sababu comment za mwanzoni kabisa za Rick Ross ilikuwa ni mwaka huu mwanzoni, kuanzia mwaka huu January, Rick Ross alikuwa na comment sana kwa Hamisa Mobetto akionyesha kwamba anapendezewa na vitu mbalimbali ambavyo Hamisa anavifanya, lakini baadhi ya watu wakasema kwamba hivi vitu ni vya muda mfupi tu vitapita. Lakini hadi sasa hivi imagine tunaingia Disemba, tunaingia mwaka 2022 hivi karibuni, bado Rick Ross anaonekana kunata, bado Rick Ross anaonekana kumpenda sana Hamisa Mobetto, na bado anaonekana kufuatilia kila hatua ambayo Hamisa Mobetto anaipiga. Hili ni jambo zuri sana na linaonyesha dhahiri kabisa kwamba Rick Ross yuko tayari kufunga ndoa na Hamisa na yuko tayari kuanzisha future ndefu kabisa, future permanent kabisa na Hamisa Mobetto. Basi nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Lakini pia usisahau kuandika comment yako yoyote kuhusiana na Rick Ross, namna ambavyo anazidi kuonyesha upendo, anazidi kuonyesha jinsi ambavyo amepagawa na penzi ambalo analipata kutoka kwa Hamisa Mobetto. Asante sana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.